Mambo fresh. Kwanza sisi tunashukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania inayotuletea amani.
Ndio.
Sasa huyu kiongozi aliyoletwa na Mungu, mama.
Yes.
Hii inaitwa mama
Samia Cup inaitwa Samia Cup.
Mwenyezi Mungu ya Cup. Yaani mama anakubali kila mchezo kwenye ngumi, kwenye mipira. Mwenyezi Mungu naomba umpe maisha marefu. Jamani, tumepata kiongozi.
Kabisa.
Alafu pili tumshukuru Alikiba ambaye Mungu amempa wazo.
Maono, ana maono makubwa.
Mwenyezi Mungu asante sana.
Yes.
Na akasapoti mheshimiwa nani?
Samia
Samia Suluhu
Suluhu
Suluhu Hassan.
Hassan daktari ndio rais kipenzi chetu.
Hassan. Naweza akasemaje?
Huyu anaitwa Doktor.
Naweza nikasema mingapi tena?
Mitano tena
Mitano tena.
Ni nani kama mama?
hakuna.
Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, naomba ampe maisha marefu, amuondolee uadui.
Sadaka.
Ndio.
Ndugu mwandishi wa habari, Watanzania wengi tumekopa mikopo. Watanzania wanavyotuona hapa vyumba tuna majukumu ya kusumbua, lakini furaha ni mpira. Mfano kama leo tumekuja kuangalia nani Konde Boy, tunaangalia picha za mama.
Samia tumeangalia kwa
Kabisa.
Nilikuwa nasemaje, Mheshimiwa Rais huyu anomfunga kilemba muongezee mshahara. Tumpigie makofi anomtengezea kile kilemba. Yule tu amuongezee mshahara.
Shara.
Kabisa.
Mheshimiwa Rais yani ndio rais bora. Ndio. Mwenyezi Mungu. Sisi tumeenjoy. Kufika hapa inaitwa JCM.
Hapa GSM, hapa ni
Mikocheni.
JCM.
GSM.
Tumefurahi. Ila malaika, Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, alivyotengeneza viumbe, kila mtu kampa kazi yake.
Mikocheni. Na yes. Ni kweli.
Harmonize kazi yake sio kuwa kiongozi, Harmonize kazi yake sio kuwa driver. Kaletwa kwa ajili ya muziki na mpira. Huyo ndio anaweza akacheza mpira wa Tanzania kwenye ligi. Huyu ndo Konde Boy, ni mtu mwenye sauti ya ladha. Ushakusikia nyimbo zake?
Ala.
Anaimba.
Hatari.
Ni mtu ambao ametangaza nchi kwa njia ya muziki Bongo Flava. Huyu nilikuwa naomba tumfanye kama Mkwawa. Nilikuwa naomba litengenezwe sanamu la Konde Boy liwekwe pale Karume. Kila mtu akija jua huyu ndo Konde Boy jeshi. Ili mjue kwamba naongea ukweli. Mheshimiwa aliyeondoka duniani baba yetu Magufuli hajawahi kumsifia msanii yoyote. Alisema Harmonize atake asitake agombee ubunge. Akasema baba, mimi siwezi taki ubunge. Baba mwenyewe alitaka ingie bungeni. Huyu ndio jeshi, sio baba, mheshimiwa mama aliyetuletea amani Tanzania.
Mama mwenyewe
Hajawahi kumwongelea msanii yoyote, alisema huyu kweli ni tembo. Aliongea hajaongea?
aliongea.
Huyu kweli ni nani?
Tembo.
Ni tembo. Akivuta kidogo
Yeah.
tunasikia raha sisi.
Kwanza alisemaje mama?
Alisema
Alisemaje? Alisema mama, kwa kifua hiki kweli wewe ni tembo.
tembo.
Na nikuhakikishieni mtani, mimi naiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ihakikishe kwamba nyimbo za Harmonize zinakuwa ni nyimbo za nchi nzima.
Asante.
Inakuwa ni kutengenezwa wimbo ambao utakuwa ni wimbo wa taifa ambao utakuwa ni wimbo wa Harmonize.
Ni kweli, ni kweli. Kwa kifupi tuongee kiukweli. Tanzania tuna enjoy, tuna raha. Tumefika hapa, tumeenjoy, tumeona vitu vizuri. Kwa kifupi ni Ramadhani, watu tukitoka kufuturu tunakuja hapa.
Yeah.
Hii itakuwa ni ngoma kila siku. Kwa hiyo nawaambieni wa Tanzania, kiingilio ni bure.
Bure.
Bure kabisa.
Ni mguu wako.
Yeah.
Unakuja kuangalia masta mtu kama Harmonize, ndugu mwandishi wa habari, bila milioni 5, milioni 7 utamuonaje jeshi jitu jitu? Utamuonaje?
Alafu ndugu mwandishi, Harmonize brand yake ni kubwa sana.
Njooni umuone bure.
Kuna mtu mmoja anajifanya yeye ni brandi, anakodisha magari, sio anakodisha nini mandege ili aonekane ni brandi. Lakini Harmonize atabaki kuwa namba moja na hakuna Harmonize namba moja shetani.
Mtaje jina usiogope.
Harmonize nani?
Mtaje jina huyo anaosiogope.
Harmonize namba moja.
Ndio.
Diamond Platnumz anakodisha magari, tunajua kabisa kwamba magari sio kwake, ndege sio kwake, sio private jet, anakodisha inaonekana yeye ni brandi, lakini hana brand ya kumzidi Harmonize. Harmonize atabaki kuwa msanii namba moja Afrika na hakuna mtu yoyote wa kumkamata Harmonize. Au unasemaje mshetani?
Mimi nataka niwaambie ni ukweli.
Ndio.
Tuongee ukweli. Harmonize na machawa.
Hakuna.
Harmonize sio kusikia na vyombo vya habari, lakini bado anazidi kuhiti.
Yule ni brandi.
Ni kwa ajili jitu lina kipaji.
Sahi.
Kasikiza nyimbo vizuri ile ameloa, ameloa, amenyesha katoto kamelo, kama mimi kishaka kwe kwe kwe.
Nyimbo kali.
Lakini sio hivyo.
Unasikiliza bro, familia.
Harmonize jamani.
Shetani, sawa, ni Samia Cup. Wewe ni timu gani ambayo
Mimi ni Konde Boy, Konde Gang. Sio kusema kwa ajili ya mpira, namkubali tangu anaanza kuimba nyimbo ya ile nyimbo ya una ile nyimbo gani ile aliimba?
Nyimbo ya kwanza kabisa. Ya kwanza kabisa.
Aiyola hiyo, Aiyola.
Aiyola.
Mimi nimekuja kumkubalia kwenye ile nyingine ya nani ile hata mpenzi niliye naye
Bado.
Matatizo hiyo.
Matatizo.
na imani ipo siku atanikimbia, anakosa hata matunzo.
Nyimbo hatari sana hiyo. Ni kama unanikumbusha habari shetani.
Hapa anakuja ana relax anasema nadaiwa kodi nimepanga nashinda lodi nikihanda nashinda lodi nikihanda.
Niko panga.
Wewe, hii ni furaha bwana, Harmonize hongera.
Alafu nimegundua Watunzi wa mziki na maproducer mumfuatilie huyu kijana huyu Shetani, ana kipaji kikubwa sana cha kuimba. Mwandishi wa mziki sana kuimba nyimbo.
Yes.
Kwani wewe unapenda kuimba?
Naweza nikaimba kila kitu taarabu nini?
Awezeshwe. Tunaiomba serikali imwezeshe Shetani awe
Naweza kuimba.
Jaribu tuone msalabu.
mwanamuziki.
Eh?
Kabisa.
Taarabu.
Ana ngoma nyingi sana huyu.
Haya, tulia. Tulia.
Ana ngoma nyingi mno huyu.
Tulia. Na ilo mbolako la njiti utahangaika sana.
Wasia vitu hivyo. Ah, wewe Shetani wewe.
Tunasema koma koma kunifuatilia. Nina mume wangu ndani nani asiyemjua? Ukipiga deki mizio inasimama, unaibusi kama sindiria, uonekana kijana.
Ala.
Nasema koma koma kuwafuatilia kwenda leba.
Huyu Shetani.
Huyu anaitwa Mama Khadija Kopa.
Haujakopi baba.
Sasa ala, uko vizuri? Wewe uko vizuri? Baba umeenda wewe.
Kuna nyingine.
Huyu awezeshwe.
Unajua inaimbwaje? Samahani kidogo. Taarabu au mnataka bongo flava?
Yoyote, wewe ni msanii unajua kuimba.
Taarabu. Kama wema unauzwa ningelikuwa milionia mimi.
Ah, wewe Shetani wewe.
Natafuta wapi asa wema waniakisie na mmea.
Yes.
Ah.
Binadamu wana visa, wanaturoho mbaya.
Shetani uko vizuri. Shetani. Hiyo zilipendwa hiyo.
Vitu hivyo.
Nyingine ya mwisho, nyingine ya mwisho. Tunaenda wewe. Nini tena? Msumari.
Unataka ngoja, sio hivyo, sio.
Unafanyeje? Unawachoma. Ngoja malizie raza. Una wapi? Kote kote. Kupendwa ndio huku. Kupendwa kuheshimia afu tuna kigita. Ting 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 ting
Tin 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 tin. Ah, wewe Shetani wewe.
Ala.
ting.
Sawa, sawa, sawa. Okay.
Hii kwa ajili ya furaha ya mama.
Yes. Mimi kiukweli kwamba leo ni siku ambayo nimefurahi sana. Kwa mara ya kwanza nimetua katika viwanja hivi na nimekuja kuangalia ni Samia Cup. Lakini mahususi kabisa nimekuja kumwangalia Konde Boy Harmonize.
Boy, jeshi.
Yeye kiwango chake anachezaje? Na kama nikimuona kiwango chake kinaridhisha, sawa, lazima nitamtafutia soko kule nchini Uingereza.
No.
Sio akacheze mpira wa Uingereza kwa sababu kwamba kwa tetesi ambayo nimesikia kwamba ana uwezo mkubwa sana. Leo nimemuona. Ni kweli ameonyesha kipaji kikubwa sana. Ina kila sababu kama mimi malaika wa Simba kumtafutia aende acheze Ulaya akale hela ya kutosha. Sawa. Na kiukweli niwaambie kabisa kiukweli, Harmonize kabla ajenda Ulaya nitamuomba niimbe naye nyimbo moja.
Na mimi
Lakini Malaika,
Harmonize kabisa
ngoja.
tulia kwanza. Harmonize ni msanii namba moja Afrika, akiwa mcheza mpira sisi tunapata msanii mwingine tegemezi.
Alafu na mimi nataka niwaambieni wa Tanzania.
Ndio.
Hiyo unachoongea sio comedy. Harmonize mmoja ni sawa sawa na wasanii 400 wa Kitanzania.
Kabisa.
Kuliko kufa Harmonize, bora wafu wasanii 400 wa
Ndio.
Tanzania.
Kitanzania. Mimi nikikutana na Harmonize akasema unataka nini?
Nina
Nitamwambia nakupa mke wangu, ila akizaa kitoto mke wangu kiti kio kama wewe. Huyu Harmonize inabidi Watanzania wote watoto wa kike awape ujauzito ili sio tupate faida kama Harmonize. Kuna mtu kama Konde Gang?
yes. Hakuna.
Hakuna.
Watu wote twende Konde Boy, Konde, Konde, Konde Boy.
Konde, Konde, Konde Boy, Konde, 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 Konde.
Yeah.
Okay. Lakini pia mimi niliomba, nitamwomba Harmonize video hii akiiona, sawa, nitamwomba Harmonize kwamba anipe nafasi hata moja tu.
Ndio.
Nataka niimbe naye nyimbo. Sawa, nina bonge la collabo. Bonge na ile collabo leo.
Nyimbo gani unataka kuimba naye?
Hiyo nyimbo inaitwa Kuchanga changa mpongote, kubalanga mikongo, kubalanga mikongo, kuchanga changa mpongote, kubalanga kubalanga.
Ndio. Ndio.
Umeona kitu hiyo? Yes, umeona kitu?
Kali sana, kali sana nyimbo yako.
Yes.
Nitakusupport.
Unasupport eh?
Kwa kumaliza sasa, mnasemaje mashindano umeonaje?
Yes.
Kwa kifupi mashindano ni mazuri, furaha, tunaona wasanii bure. Sisi tunachokiomba kwamba hivi vitu viwepo. Pia natamani kuona timu ya inawahitaji hao mabondia wa Mabibo.
Nani?
Ni kampuni kubwa ile.
Na bondia.
Wa Mabibo wanaitwaje?
Ile boxing nini?
Wale wa mfalme mfalme. Nakozi, yani hao watu na wewe wawepo.
Nako yeah, wewe nani?
Kwa kuwa Nakozi naye ni hatari, mfalme mfalme mnamjua. Mkono mmoja wa mfalme mfalme ni sawa sana mabondia 800 wa Kitanzania. Yule dogo naye aje alete timu. Sasa huyu Wasafi yeye analeta leta ushindani huyo. Kwa nini Wasafi?
Hawezi.
Anaogopa Wasafi.
Hawezi. Hana uwezo wa kuleta timu hapa.
Kwa kifupi, la mwisho media gani? Wewe tuisifie media, sio tuisifie, tuongee ukweli.
Okay, kiuhalisia. Okay, inaitwa
Kuna TJ Online TV hapa.
Ndo TV bora.
PJ. Okay, sawa. PJ.
Ndo TV bora.
PJ Online TV ndio TV bora.
PJ Online TV.
Sawa.
Afrika Mashariki na kati.
Na duniani kote. Na duniani kote.
Kwa kati.
Sawa. Na duniani kote. Niwaambie kabisa PJ Online TV ndio TV bora ya nchi hii, Afrika na duniani.
Yes.
Na kuna
Yes.
RFS nini Tiki Bongo TV.
Inaitwa nini? Tiki Bongo TV. Tiki Bongo TV.
Bongo TV.
Bongo TV.
Tiki Bongo TV.
Bongo TV.
Bongo TV.
Tiki
Bongo TV.
Bongo TV.
Tiki
Bongo TV.
Bongo TV.
Tiki Tiki
Bongo TV. Bongo TV.
Bongo TV.
Allah.
Mungu awabariki.